Na mtazamaji, tumerejea na kama unajiunga nasi ni Tumaini Habari. Tuelekee sasa huko mkoani Arusha. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Godfrey Pinda amesema migogoro ya ardhi kati ya wilaya pamoja na vijiji pamoja na ucheleweshwaji wa hati za umiliki wa ardhi kwa wananchi mkoani humo vitamalizika kwa watumishi wa ardhi mkoani Arusha kumaliza changamoto pamoja na uhasama.
Waziri Pinda ametoa kauli hiyo akiwa katika ziara yake ya kikazi mkoani Arusha, ambapo ameahidi kushughulikia changamoto zote za wafanyakazi wa wizara hiyo ili kuepusha vishawishi vya kupokea rushwa ya ardhi kwa wananchi.
Kama afisa ardhi aliyoko kwenye halmashauri anatakiwa kusimamia wenzake kule ili kurahisisha mawasiliano kati ya halmashauri na wilaya, basi yule tumtengenezee cheo chake ambacho kitamfanya awe na sauti. Na mjue ukikaa mahali sera yako pale inamwangalia mwenye mamlaka ya juu. Mkikaa mkisikia miguno ya mkuu wa mkoa lazima tuifanyie kazi. Miguno ya mkuu wa wilaya lazima tuifanyie kazi. Yaani sisi tusigunwe gunwe. Hivi tugunwe utaalamu wote huu tulionao? Haiwezekani. Lazima tubadilike. Migogoro ya ardhi cause of sisi. Kuna shida liko nje ya uwezo wako, usilale nayo, kwani yako.
Pia Waziri Pinda ameahidi kumaliza mgogoro uliodumu kwa zaidi ya miaka 5 wa ujenzi wa stendi ya mkoa wa Arusha, yaani Bondeni City.
Anataka nini kule? By then lile ni shamba halali la huyo nani huyo Bondeni nini? Bondeni City Company Limited. Yeye ndiye aliyetuconvince tukae naye atoe sehemu ya ardhi tuitumie kwa matumizi mengine, alafu yeye mpime yale maeneo. Sasa nadhani tunaposhindania ni pale ambapo mtu anasema kwa nini tupewe tu ekari 130? It's not yours. Sasa kwa nini ung'ang'ane? Sio yako. Na maendeleo tukiyaingizia sana siasa, tunaumiza watu ambao hawana hata hizo siasa zetu hizo. Bondeni lazima lipate solution ndani ya mwezi huu.
Kwa upande wake, kaimu kamishna wa ardhi wa mkoa wa Arusha Idrisa Kayera, ambaye pia ni mgeni kiutendaji katika mkoa huo, amekiri kupokea migogoro hiyo na ameahidi kuishughulikia ndani ya wiki 2.
Kuhusiana na hiyo mipaka ya vijiji au ya halmashauri. Wimbi la vitendo vya utapeli na udanganyifu hivi navyo vinaendelea. Hapo mwezi uliopita tu, hata alipokuja Mheshimiwa Waziri, kulikuwa kumeibuka, kuna watu walikuwa tunaendelea kuwachukulia hatua kwa sababu ya kufanya utapeli wa kutengeneza hati feki, na zile hati wanazipitisha labda halmashauri au wanazileta kwenye ofisi zetu. Lakini kwa sababu ya tunavyoendelea kuboresha huduma yetu, tunaendelea kuboresha kumbukumbu zetu, hizo hati za udanganyifu mara nyingi tunazikamata kabla hazijafika mbali.
Ama katika hatua nyingine, Waziri Pinda ameagiza makamishna wote nchi nzima kuondoa mrundikano wa hati kwa kuzigawa kwa wananchi ili kuziendeleza ardhi. Kutoka mkoani Arusha, naitwa Rahi William wa Tumaini Habari.
Ni taarifa hiyo kutoka huko mkoani Arusha. Kuelekea miaka 100 ya sekondari ya Minaki, wadau mbalimbali waliosoma katika shule hiyo wametakiwa kutoa michango yao ili kuhakikisha malengo na mikakati ya shule hiyo ya kuongeza ufaulu wa wanafunzi wa daraja la kwanza na la pili unafanikiwa, lakini pia kuondoa daraja la tatu, la nne pamoja na sifuri. Monica Msomba kutoka Pwani ana ripoti zaidi.
Wakizungumza shuleni hapo katika mahafali ya 63, mkuu wa shule Seni Mahega na mwalimu Elnuru Mmali wamesema wanawakumbusha waliopita hapo kwamba kuna kitu walipata na sasa Minaki inazeeka na serikali imefanya ukarabati mkubwa, hivyo wajitokeze kuisaidia serikali ilipoishia.
Tunachotaka tuwakumbushe ni kwamba kama ulipita Minaki miaka 50 iliyopita, umepita Minaki miaka 30 iliyopita, 20 iliyopita, manake kuna kitu ulipata kutoka Minaki. Lakini Minaki inazeeka, manake majengo yanazeeka na Hatutegemei kwamba tutakapowapata wadau tuje tunywe, tufurahi na nini. Kufurahi itakuwa ni sehemu mojawapo, lakini pia tutahitaji michango yao. Na michango yao kwa maana ya kwamba kuisupport pia serikali. Serikali imeshafanya makubwa kama mnavyoona, shule imekarabatiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Tumekuwa tunaelekea kuiandaa miaka 100 ya Minaki ambao ndio msingi mkubwa katika siku ya leo ya mahafali. Minaki ilianzishwa mwaka 1925 na inatarajia kufika miaka 100 mwaka 2025. Kipekee tunatamani kuona tunafanya kitu cha tofauti Minaki Sekondari, tukiwategemea wanafunzi wote waliosoma Minaki ambao Mungu amewapa maisha marefu kuendelea kuishi na kuendelea kuiona Minaki.
Akimwakilisha mgeni rasmi katika mahafali hiyo ya 63, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Selemani Jafo, mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Kisarawe Zuberi Kizwezwe amewataka wahitimu hao kuhakikisha wanasoma kwa bidii na kuwaomba wazazi kuweza kuwaombea watoto wao ili wawe na nidhamu, hekima na busara.
Someni, hakikisheni mnatanguliza nidhamu, hekima, busara na maarifa ya hali ya juu katika kusoma. Nina imani wote mtapata division 1. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtapata division 1. Na niwaombe sana ndugu wazazi wa watoto wetu hao, tuendelee kuwaombea watoto wetu, bado hawajafika mwisho, ya mbele hatuyajui, Mwenyezi Mungu pekee ndo anayejua.
Akisoma risala kwa niaba ya wahitimu wa kidato cha sita, Adrian Yuda Tadei amebainisha changamoto zinazowakumba shuleni hapo ikiwemo ukosefu wa gari la dharura. Pindi wanafunzi wanapopata dharura wanalazimika kutumia gari za walimu.
Gari la shule limekuwa kilio chetu cha muda mrefu na usumbufu mkubwa kwa walimu ambao huwa wanatoa magari yao kutuhudumia pindi panapohitajika msaada wa dharura wa mgonjwa kupelekwa hospitali, hasa wakati wa usiku. Kutokana na hali hii, tunaomba tupatiwe gari la shule ambalo litakuwa ni msaada mkubwa hapa shuleni.
Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.
Asante Monica Msomba kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Pwani. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francisco amewakumbusha Wakristo wote kuwa wao ni mitume na wameitwa kuwa wanafunzi wa kimisionari. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Katika katekesi yake ya Jumatano, Papa Francisco aliendelea na mfululizo wa mafundisho kuhusu shauku ya uinjilishaji, akisisitiza kwamba Kristo anamuita kila mtu kuhani, walei kuwa mtume. Katekesi ya Baba Mtakatifu ilichukua sura ya tafakari ya vifungu kadhaa kutoka Agano Jipya na kutoa hati ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano ambao kwa pamoja hutoa maono ya wito wa utume ulimwenguni kote. Papa Francisco alianza katekesi yake akiuliza maana ya kuwa mtume. Kwa mujibu wa Baba Mtakatifu, sifa ya kwanza alisema ni kutumwa kwa ajili ya utume, akiongezea kwamba kipengele hiki cha utume kinadhihirishwa na tukio ambalo Kristo mfufuka anawatuma mitume wake ulimwenguni, akiwaambia ya kwamba kama Baba alivyonituma mimi, nami kwa hiyo mimi nakutuma wewe. Injili ya Yohani sura ya 20 haya ya 21. Papa Francisco aliendelea na wito wa kubainisha sehemu ya pili ya maisha ya Kikristo tangu mwanzo kabisa, wakati Yesu aliwaita wale aliowataka wakamwendea. Marko sura ya 3 haya 13. Inashuhudiwa pia katika barua ya Mtakatifu Paulo ambaye inajitambulisha kama Paulo aliyeitwa kwa mapenzi ya Mungu kwa mtume wa Kristo Yesu. Alinukuu azimio la Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, Apostolicae Actuositatem, inayotoa wito wa utume. Kwa hivyo unawahusu wale wote ambao wamepokea sakramenti ya daraja, watu waliowekwa wakfu na walei wote waaminifu, wanawake kwa wanaume. Pia Papa aliongezea, hakuna miito tofauti kwa makuhani, watu waliowekwa wakfu na walei, badala yake Wakristo wote wana wito sawa. Katika katekesi yake ya Baba Mtakatifu, mawazo yake aliyapeleka katika nchi ya Ukraine, nchi ambayo imekuwa katika sala zake karibu kila siku hadhira tangu kuzuka kwa vita. Na wiki hii wito wake ulikuwa ombi maalum kwa pande zinazopigana Ikiwataka kuheshimu maeneo ya kidini.
Mapigano yamezuka kati ya polisi wa Pakistani na wafuasi wa waziri mkuu wa zamani Imran Khan kabla ya uwezekano wake wa kukamatwa katika mji wa mashariki wa Lahore. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan amewashutumu polisi kwa kujaribu kumuua wakati wa mapigano yaliyozuka nje ya makazi ya waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Lahore. Polisi walirusha mabomu ya machozi na maji ya kuwasha huku mamia ya wanachama na wafuasi wa chama cha Khan cha Pakistan Tehreek-e-Insaf wakikusanyika nje ya makazi yake ya zamani Park huko Lahore. Kumekuwa na mapigano nchini Pakistan kati ya wafuasi wa waziri mkuu wa zamani Imran Khan na polisi wanaojaribu kumkamata. Khan aliondolewa kama kiongozi mwaka jana na anakabiliwa na mashtaka yakiwemo ya ufisadi ambayo anasema yanachochewa kisiasa. Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan amechapisha ujumbe wa video kwenye Twitter akisema wafuasi wake wanapaswa kupigania haki zao kwa uhuru wa kweli ikiwa atakamatwa. Khan anakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo ufisadi na ugaidi. Michael Ali, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Pakistan inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Nikusii endelea kuwa pamoja nasi.